Kwamba Prince Mpumelelo Dube anahitajika katika viunga vya Jangwani, lakini pia Clement Mzize anahitajika katika viunga vya Azamfc. Je, hizi tetesi wewe umezipata na je zikoje?
Tetesi zipo, lakini sina imani kwamba wala sina mashaka kwamba Clement Mzize kwenda Azam hicho ni kitu ambacho hakitowezekana, kwa sababu Yanga bado wanao mkakati naye, bado wanataka kumtumia. Na kwa Prince Dube hiyo inafahamika. Prince Dube na ameandika barua kwa Prince Dube kwa Yanga, na mpaka sasa hivi ni mwana familia ya Yanga, kwamba yupo karibu na viongozi wa Yanga na bado yupo hapa hapa Tanzania. Yanga ambao wa Yanga ambao wanaotajwa ni watu ambao bado wana mkakati naye na wapo naye karibu na wanafanya naye mazoezi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kinaeleweka, kinadhihirika. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la muda tulifika la kutambulishwa, ataonekana Prince Mpumelelo Dube, Yanga atamalizana naye, lakini kwa Clement Mzize hiyo sidhani kama anaweza akaenda katika hiyo timu ya Azamfc, sidhani, kwa sababu ana mipango mingi, lakini vyote vinawezekana, kwa sababu ikiwa Yanga wataweza kuqualify kwenye Caf Champions League, Mzize naye pia malengo yake ni kucheza mashindano hayo. Kwa hiyo biashara inaweza kufanyika kama wao wakijizatiti na kujiridhisha kwamba Prince Dube anaweza kutufaa striker yule yule wakiwa pamoja na Gwede, wanaweza wakawa naye, lakini kwangu mimi wanaweza kufanya replacement ya Gwede kwa Prince Dube, alafu Mzize kwa sababu ni mchezaji wa ndani ana effect yoyote akaendelea kama kawaida kuja kuwasaidia katika mashindano hayo.
Gwede huyu huyu.
Gwede anaweza kufanyia replacement kwa sababu sidhani kama Engineer Hersi mipango yake ipo ya continuously kwamba bado awe na Gwede moja kwa moja kwamba no, yule ni mchezaji tu wa kukava hii miezi hii wamalize ligi. Wanaweza kuchagua striker ambaye ana mwenye machachari, mwenye tactical kubwa, mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Gwede.
Swali langu la mwisho Rozinho, katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nitajia wachezaji watano tu ambao unaona hawa moja kwa moja kikosi kikifanyiwa maboresho basi moja kwa moja waanze na hawa wachezaji kuweza kuondoshwa.
Kwangu mimi wachezaji wapo. Ukiangalia katika benchi pale kuna huyu Onana, mimi naona ana utoto utoto mwingi, lakini kama akijirekebisha kidogo anaweza akasaidia kwa upande wa nini wa Simba Sports Club. Lakini kwa wachezaji wa kigeni hapa nikimwangalia kidogo hawampi nafasi kubwa sana Luis Jose Miquissone, lakini na hisi wanaweza kumkata. Saidon Tiba ni mchezaji mzuri na profile yake ni nzuri, lakini kwa umri kidogo umeenda, lakini kwake yeye wanaweza pia wakamkata kama hivyo nilivyokuambia. Clatous Chota Chama naye pia wanaweza wakaachana naye kwa sababu inaonekana it depends na hivyo vitu vinavyoonekana, unaonekana ni mtu ambaye kishaichoka hiyo timu, kwa hiyo pia anaweza kumkata. Wengine pale mbele ni nani hapa? Kuna Pao Omar Jobe, wanaweza kumwacha. Umeona ni mchezaji ambaye kaingia hii kipindi hichi, lakini bado hakuonyesha makali yoyote katika hii timu yetu. Na mwingine wa kuongezea ni nani huyu?
Fred Michael.
Fred Michael, ya. Fred Michael Koblant si mbaya. Fred Michael Koblant ni vitu vidogo tu vya kurekebishwa na ili aweze kuwa striker mkali na striker mkubwa sana. Lakini kwake yeye pia mimi nitaomba wampe muda kidogo, wamwangalie hizi mechi hizi za mwisho, akiwa amejirekebisha sawa, lakini akiwa hajajirekebisha na ataingia katika mfumo wa kufanyaje, kukata na kisu pale, kutuachia nafasi ili wengine waweze kuendelea na nafasi hizo.
Tunamtoa, tunamuingiza Chama, tunamuingiza Kibu, tunamuingiza na Prince Mpumelelo Dube. Tunamtoa nani?
Wapi?
Yanga Afrika.
Kumuingiza pale Yanga Africa?
Tunamtoa, tunamleta Chama, tunamleta Prince Dube, tunamleta na Kibu Dennis. Tunamtoa nani ili hao wengine waweze kuingia?
Anaweza akatoka Gwede, anaweza akatoka Musonda, anaweza akatoka na nani? Na sababu Kibu Dennis mchezaji wa ndani. Anaweza akatuachia na nani, akatoka na nani kwa ile safu ya mbele pale. Nahisi kwa wageni ni hao wawili. Kwa mwenyeji sijaona, kwa sababu Clement Mzize kama nilivyokuambia bado ana mipango naye, ataingia, atacheza hizi namba za pembeni, lakini kwa kutolewa mtu pale bado sijaona kwa hawa wachezaji wa ndani kwa nafasi za mbele. Sababu nafasi zote za mbele wanacheza wachezaji wa kigeni, huku Zengeli, huku wanacheza Kennedy Musonda. Na si Musonda na nani Gwede watapisha, ataingia Chama na Prince Mpumelelo Dube. Wa ndani ataongezeka tu Kibu Dennis, lakini labda kuacha wengine hawa kina Lomalisa na Lomalisa pia Mutambala tutamwacha pia.
Anahusishwa kwenda Simba yeye.
Simba ndio anahusishwa, lakini siwashauri Simba kumsajili Lomalisa Mutambala kwa sababu Katika usajili ambao utakuwa mbovu ni huu wa Lomalisa Mutambala. Ni mtu ambaye uchezaji wake ni wa zamani. Naweza nikamchukua yule nani Mohamed Hussein au Shomari Kapombe, ni bora kushinda Lomalisa Mutambala. Mchezaji wa kukaa kusema kupiga mitungi ili upige kichwa mastrika hao sasa hivi ni modern football. Modern football, piga papa photo, total football, piga pasi za ndani watu waingie, watu washinde, kuliko hizi mambo ya beki kucheza kupiga mitungi ile ipo. Ya Ukwasi Atola anapiga mitungi lakini anapiga assist za chini unaona. Lakini kwa yeye sidhani kama Simba akimchukua itakuwa amefanya usajili katika nafasi ambayo ya kigeni itakuwa wamevuruga au wamefanya usajili mbovu ni kumsajili Lomalisa Mutambala.
Mwamnyeto kwenda Simba kuna tetesi nazo.
Mimi naona it's better, it's bora kwa sababu hampi nafasi kubwa, hampi muda mwingi, na pia mimi ninamshauri kwa sababu ni ndugu yangu pia na ni best friend wangu, namkubali sana Kitasa yule. Mimi nahisi pale aende atacheza kwa sababu kwa mabeki wale niliowaona sidhani kama ataweza kucheza, kwa sababu hata ile juzi amecheza Kennedy Juma hapa, alikuwa na nini Chemalon Fondo, hata akiwa huu Noga Baka. Mmoja hapo pale lazima atakaa nje ubaoni, yeye Mwamnyeto anaweza kucheza kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa na anaweza kucheza na anafiti katika namba ile.
Lakini unakumbuka kipindi kile Yanga anaenda Bakari Nondo Mwamnyeto na Simba anaenda Ibrahim Ame. Ame amesha kama soka limemkataa na limemkatalia akiwa Simba. Huoni hata Mwamnyeto akienda huenda na soka likamkatalia akiwa Simba?
Ame ameenda kipindi ambacho kulikuwa na ubora wa mabeki nyuma. Mwamnyeto anaenda pale ubora wa mabeki nyuma hamna, na ukiangalia mabeki walikopo pale si bora wa kumshinda nani? Wa kumshinda, wa kuweza kumweka Mwamnyeto nje. Ame ameenda pale kuna Joas Onang Solex na kuna Pascal Wawa pale. Sasa wewe mbutegemea hao watu wawili unaweza ukawafiti ukaweka nje wewe ukacheza. Kwa sababu alikuwa Kennedy Juma yuko kwenye ubora lakini akashindwa kufanyaje? Kuweza kucheza. Lakini kwangu mimi nahisi Mwamnyeto akienda anacheza tena mwanzo mwisho. Aidha wale wawili double zile mbili kwamba Chemalon Fondo na Inonga Baka pale kama watacheza, mmoja atakaa nje, mmoja ataanza na yule. Kama akianza huyu mmoja ataanza huyu, lakini Nondo Mwamnyeto Solex anaanza bila shida na anacheza pasi na shaka yoyote.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho tu, wana Simba wakae chini, tuisupport timu, viongozi wajiangalie, wafanye tathmini ya timu yao, waweze kusajili usajili mkubwa ili waweze kufanyaje kuleta competition. We need the competition in our leagues kwa sababu tunataka Simba na Yanga zikileta competition pale ndio tutakuja kuona mpira mzuri na tutakuja kuona ushindani mzuri na pia ligi itakuwa nzuri kuliko huyu mmoja anachukua huyu anatetereka hiyo eneo. Tunataka tu balance hii, tukipeleka robo finali timu mbili zivuke ziende nusu finali ili zote ziwe na viwango vizuri kuliko hii moja inaenda moja inasua, inakuwa sio nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana. Ni oli dirisha likifunguliwa na imani mtakuja kuona kwamba kama Faisal atarudi Yanga na mtakuja kumuona katika viunga vya wana Jangwani.
Tuanzie hapa Rosinho. Ile kufunga goli afu kunyosha mikono kumbe alikuwa anamaanisha. Watu wanasema pengine ulikuwa ni uungwana au kejeli.
No, hakuna kejeli. Huwa vitu vile vinafanyika kwa club nyingi sana. Ukiangalia wachezaji wengi waliotoka katika club mbalimbali. For example kwamba mtu katoka club labda mfano katoka Man United amekuja Arsenal. Akikutana na Man United akifunga Man United, huwa mara nyingi wanaombaga radhi. Kwa hiyo ni kawaida, yeye ameomba radhi tu kwa mashabiki kwa sababu ni kitendo kwamba ni timu ambayo iliyomfanya mpaka hiyo title yake ya Faisal Salum Feitoto kufahamika ni Young Africa. Kwa hiyo yeye aliwataka radhi tu mashabiki na akaomba msamaha pia viongozi kwa kuadhibu lile goli moja ambalo lilipelekea kuwanyang'anya pointi 3 da Young Africa.
Kipi ambacho kipo nyuma pazia mpaka huu mchezaji ambaye alikaa nje ndani ya miezi takriban kama miezi mitatu minne, sasa hivi anarudi tena katika kikosi ambacho huenda kukawa na maswali mengi. Je, ambacho kilimfanya arudi atoke katika kipindi cha kwanza, nini ambacho kinamrudisha tena kwenye kipindi hiki ambacho kikosi cha Yanga Afrika kimejengeka, pengine hata pengo lake limeshazibwa?
Ukiangalia sijaona kwamba pengo lake limezibwa, na ukiangalia ni mtu ambaye tangu ile timu iko kwenye hali mbaya alikuwa nayo, pia ikaja kwenye hali nzuri alikuwa nayo, amechukua ubingwa treble mara tatu, yeye alikuwepo, na kipindi inaenda kwenye hatua za finali kidogo mtafaruku ukaanza, lakini pia alishiriki katika competition ile na kuifanya timu kwenda nini? Kwenda finali ya shirikisho, na leo hii wakacheza robo finali, yeye hakuwepo mmoja huo nini mchezaji wa pale. Lakini niwaambie tu kwamba Faisal kiwango chake ni kikubwa. Faisal ni kiwango chake ni kikubwa sana na ana kiwango nadhani mmeona anadhihirisha mpaka sasa na magoli Takriban 14 kama sijakosea, na namba zake zinasomeka, na watu walidhania akienda Azam FC atashuka kiwango chake, labda namba zake zitakuwa ndogo, lakini amewa prove wrong kwamba mimi naweza popote ninapokuwepo, hata mkinipeleka.